Sasa mimi nataka nipitie njia ya Yesu, unifundishe njia ya Yesu.
Amen. Okay.
Mimi nataka nikutane na Bwana Yesu niende paradiso. Wewe unataka kwenda paradiso?
Kabisa.
Hata mimi nataka kwenda. Sasa nifundishe njia ya Bwana Yesu ya kwenda paradiso. Usikae naye peke yako. Kwa nataka kwenda paradiso peke yako?
Ni kama anabishana.
Usiwe mchoyo. Mimi pia nataka kwenda paradiso. Nimfuate Bwana Yesu, nifundishe njia ya Yesu. Nataka njia ya Bwana Yesu akirudi duniani anichukue vile, si unatarajia akuchukue ama sio hivyo? Hata mimi nataka nipeperuke kama ndege, anichukue nipeleke paradiso. Nifundishe njia ya Yesu.
Kwa njia ya Yesu lazima ufuate matendo yenye alikuwa anafanya, lazima
Ubatizwe.
ubatizwe, na si kwa moto, na si kwa kuruka maji, na ni kwa maji.
Asante sana. 11:29 Mathayo. Umesema vizuri sana. 29.
11:29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
Mpe maiki. Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Hiyo ni ukweli.
Huyu ni Bwana Yesu. Pale kidogo. Haya mimi ndio nimetoa.
Okay.
Na mimi nataka unifundishe njia ya Yesu. Yesu anatuambia tujitie nira yake, sawa?
Yeah.
Tujifunze kwa nani?
Kwa yeye.
Kwake Yesu, sawa?
Yes.
Kama Bwana Yesu amebatiza, mimi na wewe tubatizwe, sawa?
Okay.
Na kama Bwana Yesu hajabatiza, na mimi na wewe
Tusibatizwe.
tusibatizwe. Lakini kama Bwana Yesu amebatiza wanafunzi wake, akawabatiza tumbuli ndani ya maji, mimi na wewe tuwe kwa hii maji ya mtaro. Sawa ndugu yangu, mimi niko tayari tuingie kwa hii maji.
Sio hii.
Mimi sitaki maji safi, nataka hii.
Maji yenye inateremuka.
Asante.
Inachukua.
Lakini kama Bwana Yesu hajabatiza, mimi na wewe tusifanye nini?
Tusibatizwe.
Asante sana. Tuangalie kama Bwana Yesu amebatiza. 4:2 Yohana.
4:2 Yohana. Inasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Hebu rudi andiko.
Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Mpe mic. Biblia inatuambia Yesu mwenyewe hakufanya nini?
Batiza.
Sasa itakuwaje mimi na wewe tubatize wakati mwalimu wetu hakubatiza?
Si yeye alibatiza. Kuna wafuasi wake walibatiza.
Sisi tunafuata wafuasi au tunafuata Bwana Yesu?
Hata yeye alibatizwa.
Mambo ya kubatizwa yeye, Yesu alituambia tujifunze kwake, sawa?
Hata yeye alibatizwa.
Mimi na yeye Yesu awe mwalimu wetu, sawa?
Hata yeye
Tukijifunza kwa mwalimu wetu, kama amebatiza, mimi na yeye tubatize.
Batizwe.
Kama hajabatiza, mimi na yeye tusibatize.
Tusibatizwe.
Yesu anasema, tunaambiwa na Biblia, Yesu mwenyewe hakufanya nini?
Hakubatiza.
Sasa wewe unabatizwa ya nini na Yesu hakubatiza?
Tufuate
Ina maana kama Yesu hakubatiza, mimi na wewe tukibatizwa tutakuwa Wakristo feki.
Na yeye alibatizwa.
Yeye alibatizwa.
Yes.
Haya, kama yeye alibatizwa, wacha nikupatie mwalimu mwingine, Ustadh Salim Ngugi. Salim Ngugi. Ndugu yetu anasema tufate Yesu tubatizwe, na Yesu mwenyewe hakubatiza. Sasa sijui ubatizo wake imetoka wapi. Karibu sana Ustadh Salim.
Kuja
Naam, shukran.
chukulie hivi.
Kakangu,
Yes, ndugu.
wewe msaelewana vizuri na mwalimu kwa sababu Yesu ndio mwalimu.
Yesu ndiye mwalimu.
Akifunza kitu watu wanafuata, na tumepata Yesu hajawahi batiza mtu, si ndio hiyo?
Lazima, lazima. Okay. Kweli.
So mimi na wewe ubatizo hautuhusu, kwa sababu hata katika sheria za Mungu hakuna ubatizo. Iko kweli?
Kweli iko.
Katika sheria 10 iko ubatizo?
Iko, iko.
Sheria 10.
Hii ni kitabu gani? Lakini iko. Kisoma kuna kitabu hapo hivyo, lakini iko.
Katika sheria 10 kuna ubatizo.
Iko.
Ubatizo ni sheria ya ngapi katika sheria 10?
Amri ya 10 ya Musa
Inasema ubatize.
hiyo iko.
Ai, hiyo kama kuna Mkristo basi amesoma.
Iko, iko.
Mimi nimekuwa Mkristo takribani miaka kadhaa, Kabla nisilimu, lakini sijaiona sheria ya Musa 10 kuna ubatizo, labda mpya imeandikwa. Na kama kuna bishop ama pastor anajua iko, aje atutolee, kwa sababu mimi najua hakuna katika sheria za Musa, hakuna sheria ya ubatizo.
Kwa hivyo which means ubatizo ilitokea wapi?
Ubatizo haikuwa.
Haikuwa.
Ubatizo ni kitu ambayo ilibandikwa na ikawekwa watu wakaichukulia, kwa sababu ubatizo ni mambo mengine na imani mambo mengine, kwa sababu Yesu
Kwa hivyo kwa Biblia haisemi kubatizwa.
kuna mambo yanazungumzia mambo ya kubatizwa, lakini Yesu amekatana na hiyo. Anasema mtu anakuwa safi kwa sababu ya maneno, mtu hakui safi kwa sababu ya kubatizwa. 15:3 Yohana. Alafu tuingie kwa swali nyingine, kaka yetu asilimu, manake naona ni kijana mzuri. Kanzu yako mimi usiwe na wasiwasi, manake naona tayari usakubali Uislamu. 15:3, sikiza maneno ya Yesu.
15:3.
Naam, Yohana.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi
Yesu anasema watu wanakuwa safi
kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno, sio kwa sababu ya kubatizwa. Watu wanakuwa safi kwa sababu ya maneno. Maneno gani? 17:5, 17:3 hapo hapo.
17:3.
Hapo hapo Yohana.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Na uzima wa milele ndio huu. Hii ndio eternal life.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe. Sikiza, wajue Mungu ni wa pekee wa kweli. Mungu sio wawili au watatu, wala Mungu hana mtoto.
na Yesu Kristo
Na wajue Yesu Kristo, wajue Yesu ni mtume wa Mungu.
uliyemtuma.
Yesu sio mtoto wa Mungu, na Yesu sio Mungu, wala Yesu sio nani. Mpe microphone
Umesema mzuri sana.
kabisa kwa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ndio huyu 48:29 Qur'ani. Muhammad ni nani?
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Mpe microphone. Nayo Qur'ani inatuambia Muhammad ni mtume wa nani?
Hapo sawa sawa wa Mwenyezi Mungu.
Kumbe tukiomba Mungu tunaomba Mungu direct, hatuombi Mungu tukipitisha maombi yetu kwa Muhammad. Ukiona mtu anaomba maombi yake akipitisha kwa Muhammad, huyo kichwa yake ina matatizo. Ukiona mtu anaomba maombi yake akipitisha kwa Yesu, huyo pia akili yake ina matatizo, kwa sababu unafaa kuomba Mungu direct, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuleta duniani akakuumba na anakujua. Wale ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa ni Muislamu, Muhammad alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, kwa sababu Mungu ni moja, hawezi kutuma manabii wakalete dini mbili duniani. Dini zote zile zimeletwa na manabii wameleta dini moja ya Uislamu, lakini binadamu kwa sababu ya kupenda tumbo wakaanzisha dini zao, lakini dini ni Uislamu, dini moja. Pe microphone, naona anafurahia.
Yes, na Yesu alikuwa mtoto wa nani?
Yesu alikuwa mtoto wa huyu, mpe Qur'ani 3:45. Yesu alikuwa ni mtoto wa huyu.
3:45.
Naam, mnauliza maswali mazuri sana. Lao tungekuwa na watu kama wewe, basi Kenya ingekuwa ni nchi nzuri ya Kiislamu. Sikiza 3:45.
Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Sikiza, Yesu ni mwana wa Mariamu. Wewe umeuliza Yesu ni mtoto wa nani? Yesu tunaambiwa ni mtoto wa Mariamu. 6:3 Marko. Hiyo ni Qur'an. Sasa Biblia inakubaliana Yesu ni mwana wa nani?
6:3. 6:3 Marko 6:3.
6:3 Marko. Marko.
Huyu si yule seremala
Huyu si yule seremala wa nani?
mwana wa Mariamu.
Mpe microphone. Sio mimi brother. Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mariamu. Qur'ani inasema Yesu mwana wa Mariamu. Sio mimi. Sio mimi.
Okay, na Yesu vile Biblia inaeleza alikuwa mwana wa Ibrahim.
Imeeleza Yesu ni mwana wa Mariamu. Hakuna mahali imeeleza Yesu ni mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na mtoto anaitwa Ismaili, ndio mtoto wake wa kwanza, mtoto wa pili akiitwa Nabii Isaka. Ibrahimu alikuwa na hao watoto, alikuwa na Ismaili na Isaka. Hana microphone. Mbona hii microphone inakuwa nzito sasa?
Sawa sawa.
Ibrahimu alikuwa na watoto wawili. Mimi kiswali yangu ni ndogo tu, ningependa nijue kwako.
Kwa nini usiwe Muislamu? Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu wakati Uislamu ndio dini ya haki, ndio dini ya watu wote? Yesu mwenyewe alikuwa Muislamu, mamake alikuwa Muislamu. Babu yake Yesu alikuwa ni Muislamu akiitwa Mzee Imran. Alikuwa ni Muislamu. Muhammad alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu. Mbona wewe unaona wewe ni special, hauwezi kufuata manabii? Hiyo maiki inakuwa moto.
Lazima nifuate vile kulingana, nifuate kulingana vile nimelelewa. Unajua wewe umelelewa kwa Muislamu na mimi nimelelewa kwa Kristo.
Mimi sijalelewa kwa Uislamu. Mimi nimezaliwa nikiwa Roman Catholic. Nimesomea shule ya missionary school. Nimesoma, lakini Mungu amenipa akili. Vyenye wewe Mungu amekupa akili. Hauwezi kusema ati nitakaa namna nilivyolelewa. Kuna mtu analelewa babake ni mchawi, mamake ni mchawi. Hawezi kuwa yeye ni mchawi, atajua uchawi haifai. Kuna mtu analelewa babake mwizi, hawezi kuwa mwizi, atajua wizi sio nzuri. Hauwezi kufuata yale ambayo umelelewa na baba zako au wazazi wako. Qur'ani 2:79. Huwezi kufuata yale ambayo umewapata nao wazazi wako.
279 170 270 inasema,
170. Naam. Sura Bakara.
na wanapoambiwa
Sikiza, na hawa watoto mko hapa, msirushe mawe hapa kwa hii maji. Hii maji ni najisi, Sirusharushe mawe, inarukia watu. Sikiza, Qur'ani inakuuliza, hauwezi kusema ati wewe ni Mkristo kwa sababu umezaliwa pale. Hapana. Na hakuna Muislamu yoyote akikwambia mimi ni Muislamu kwa sababu nimezaliwa katika Uislamu, huyo ni Muislamu ajielewi. Haukui Muislamu kwa sababu umezaliwa katika Uislamu, unakuwa Muislamu kwa sababu umejua Uislamu ndio ukweli. Na ukiulizwa na mtu unaweza tolea mtu sababu kwa nini wewe ni Muislamu, sio kwa sababu ya kuzaliwa. Kuna mtu anazaliwa katika Uislamu anakufa katika ukafiri. Kuna mtu anazaliwa huko anakufa katika Uislamu. Kwa sababu Uislamu sio mila ati wewe umezaliwa tu wewe ukae pale, hapana. Uislamu lazima uwe una sababu nini wewe Muislamu. Sasa sikiza Mungu anakuulizaje 270 Qur'an.
na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu,
Sisi tunakuambia fuata aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sio sisi tumeteremsha, hapana.
usema bali tutafuata yale tuliyowakuta nayo baba zetu.
Usema bali tutafuata yale tuliyokuta nao baba zetu. Vyenye wewe umeniambia, wewe utafuata ya wazazi. Sikiza Mungu anakuuliza swali.
Je, hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote
Je, hata kama baba yako walikuwa hawafahamu chochote
wala hawakuongoka,
wala hawakuongoka?
watawafuata tu.
Patie microphone. Mungu anakuuliza kama mzazi wako yeye alizaliwa katika zama ambazo yeye hakupata ile nuru ya Uislamu, hakujua yule ukweli mahali ulioko, wewe utamfuata tu?
Hapana.
Hapana, utafuata ukweli, na ukweli ndio huu 626 Qur'an. 626 Qur'an. Sikiza baba, 126 Qur'an.
626.
Alafu niguze usafi kidogo tuende mambo mengine.
Na hii dini ya Uislamu
Sikiza, na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Yaani Uislamu haina shortcut. Ndio unaona hapa kwa msikiti hauwezi kuona picha ya imamu na bibi yake. Kanisani ukienda unaona picha ya pasta na bibi yake. Hapa huwezi ona microphone.
Sio kanisa nyingi unapata hiyo picha ya bibi na mama
Lakini iko, kuna zile ziko.
Kuna kanisa zenye sipo.
Si unaona. Sasa kwa misikiti yote, si ati moja ndio utakosa, misikiti zote.
Hapo tulisema aje, kuna Wakristo wa ukweli na kuna Waislamu wa ukweli na
Oh. Wa uongo sijawaona.
Si ulitaja?
Waislamu wa uongo sijaona. 40 40 Qur'an. Waislamu wa uongo mimi sijawapata. 40 40 Qur'an.
40 40.
Qur'an.
Afanyaye ubaya
Sikiza, Uislamu uko wazi, afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Mungu anasema anayefanya uovu hatalipwa ila sawa na huo uovu wake.
na afanyaye wema
Na anayefanya wema awe ni mwanaume au mwanamke, naye sharti lazima awe ni Muislamu, basi hao wafanyeje?
akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
The microphone. Muislamu ameambiwa maadamu yeye ni Muislamu akafanya mazuri anaingia paradise.
Lakini akiwa Muislamu amefanya mabaya, atalipwa sawa na hayo mabaya yake, atatiwa motoni. Hata vizuri. Yaani Uislamu hakuna shortcut. Kila kitu iko nywe. Ndio unaona hata kwa msikiti huwezi pata siasa. Siasa kama wewe unapiga siasa kwenda huko nje. Ukiingia kwa msikiti hakuna governor, hakuna mayor, hakuna nani, hakuna president. Ukiingia kwa msikiti kiongozi ni imamu. Wale wengine wanaweka safu hapo. Unaweza swali na kumbe mnasali na governor hapa. Na huwezi jua kama ni governor. Kwa sababu wewe maskini huwezi ambiwa atitoka hapa mbele governor akae hapo mbele, hakuna. Akikuta msikiti imejaa anaswali hapa nje. Hakuna ati mambo ya gavana aondolewe awekwe pale mbele, hakuna hiyo katika Uislamu. Ukimaliza kama wewe ni mwanasiasa, kwenda huko nje ukafanyie siasa yako, kwa sababu pale watu wote wamekuja kumwabudu Mwenyezi Mungu na wote mbele ya Mungu tuko equal. Ndio unaona gavana akifa akiwa Muislamu anazikwa na sanda, kitambaa nyeupe, hakuna sanduku, hakuna suti. Wewe unachukua suti unapeleka ikakuliwe na mchwa. Wewe unachukua sanduku ya 300,000 unapeleka ikakuliwe na mchwa. Kwanza hii mafundisho mlitoa wapi kuzika mtu na sanduku? Ilitoka wapi? Hebu niambie, kwa sababu wewe Mkristo wewe. Mbona unajikuna kichwa? Hapa tunaelimishana. Kwa sababu mimi naona mtu akifa ndio naona anapendwa sana. Suti, tai, kiatu mpya na nini, alafu sanduku. Hii sanduku imetoka wapi? Na mafundisho ya Biblia haisemi mtu azikwe na sanduku, inasema mtu azikwe na sanda, tena azikwe siku hiyo hiyo. 5:5 Matendo ya Mitume. Hebu sikiza. Ninaona maiki inakuwa moto kwako. Hebu angalia Mtu akifa, yani wewe, watu wengine wananifurahisha sana.
5:5.
Yeye miaka yote aya, alafu wale wote wako hapa mbele ya hii hapa kwa hii kazi ya dada yetu, tafadhali tuondoke, tafadhali nawaomba turudi pande hii ama tuje pande hii, na huku kuna nafasi kubwa sana. Tafadhali nawaomba tupate nafasi hapo, na yeye apate riziki yake, tusifunike pande hii. Kuna nafasi. Ukiwa Muislamu kuja pande hii kwa ajili ya Allah, usikae mbele ya biashara ya mtu kisha naye apate riziki. Haya, 5:5 Matendo ya Mitume.
Anania aliposikia maneno haya,
Anania aliposikia maneno hayo, sikiza, akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya.
Hofu nyingi
Vijana wakaondoka,
Sikiza, vijana wakaondoka,
wakamtia katika sanda,
Sikiza, sio katika sanduku, katika sanda ni kitambaa nyeupe binadamu anafungwa nayo.
wakamchukua nje, wakamzika.
Wakamchukua nje wakamzika. Na uzuri wa Uislamu, kama ni mwanaume unaoshwa na wanaume wenzako, kama ni mwanamke anaoshwa na wanawake wenzake. Sio unachukua mwanamke unampeleka mochari, ni wanaume wako pale wanamtoa nguo, wanaona uchi wake. Haikubaliki katika Uislamu. Hata maiti wa Kiislamu ana hadhi zake, lazima astiriwe vizuri. Kama ni mwanamke, wanawake ndio wanamuosha. Kama ni mwanaume, wanaume ndio wanamuosha. Kisha anafungwa na sanda, vijana ndio wanamchukua wanamuweka katika kaburi. Mpatie microphone. Nasikia? Sio mambo ya kuchukua mwili kupeleka kuweka mochari kwa fridge. Fridge ile ni ya kuweka nyama au mboga, sio kuweka miili ya binadamu. Binadamu wakiwekwa siku tatu ikifika, binadamu yote anaanza kuoza. Kuna wadudu ambao uko nao katika mwili wako, ile wadudu hawatoki kwa mchanga ndio wakule mwili yako. Kila binadamu ameumbwa ako nao. Ikifika siku tatu, wanajua hii mwili tayari isaa kufa, wanafufuliwa wako katika mwili wako, wanaanza kula sasa mwili hiyo, inakuwa ni riziki yao. Ndio unaona nyinyi inabidi uweko kwa fridge, kwa ile baridi, kujaribu kuzuia wale wadudu wasinyanyuke, lakini bado mwili inanuka. Ndio unaona Muislamu akifa anaharakishwa anazikwa siku hiyo hiyo, akicheleweshwa anazikwa siku ambayo inayofuata. Hata vizuri eh? Na nyinyi sio wafuasi wa Yesu, kwa sababu mnakubali Yesu alikufa katika imani yenu. Sisi hatukubali alikufa, lakini mnakubali Yesu alifungwa kitambaa ama alizikwa na sanduku. Weka maiki nikusikie.
Alifungwa kitambaa.
Sasa si Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao? Yusufu mlezi kwa imani yenu, si alilelewa na seremala? Yaani Yusufu alikosa tu kumtengenezea sanduku. Hii mambo ya sanduku haimo. Nyinyi mnajiwekea gharama ambayo haiko.
Tena mtu akifa, we unaenda huko unakula ugali ya shilingi 200, unakula, unakunywa chai, unakula nyama, alafu unaacha 50 bob. Ndio unaona mtu anachangishiwa mwezi mzima ifiki, kwa sababu wewe badala upeleke faida unapeleka hasara. Wewe unaenda kula mahali mtu amefiwa. Haya, tuache hiyo. Una swali nyingine? Maana mimi na swali moja nikuje kwa wengine. Una swali nyingine?
Uliza.
Swali yangu ni moja. Sisi Waislamu tukienda haja kubwa na haja ndogo tunatumianga maji. Nyinyi Wakristo mkienda haja kubwa haja ndogo mnatumia nini kwa mjibu wa vitabu?
Tishu.
Wapi mlitoa wapi katika Biblia mtumie tisho? Kuna mahali imeandikwa utumie tisho? 5:6 Qur'an. Sisi tumetoa kwa Qur'ani tutumie maji. Alafu kijana mmoja, hebu njoo hapa, huyu kijana mmoja. Kot.
Macho ine.
Aya, 5:6 chacha baba usafi kidogo.
5:6. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Enyi mliamini, ehe, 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 ehe,
Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni
ehe, Sikiza, au mmoja wenu ametoka chooni
au mmeingiliana na wanawake na hamkupata maji.
Sikiza, kumbe ukitoka chooni lazima upate maji. Ndio Waislamu wakienda haja kubwa haja ndogo wanatumia maji. Mpe microphone, hiyo ni Qur'an. Sasa mimi nataka nikuulize swali ndogo. Huyu tuseme ni kijana yangu Nimeachwa nyumbani mimi na yeye, mamake ameenda shughuli, sawa Akajiendea haja kubwa. Nikachukua maji nikamuosha, nikatoa ile haja kubwa yote na maji safi, alafu nikamvalisha nguo mpya. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja nikajipanguza na karatasi au tishu, alafu nikarudisha nguo, nikakuja nikakaa hapo kwa sofa set. Wewe ukaingia kwa nyumba yangu ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi, ukaniuliza mbona hapa nasikia kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza?
Wewe unajiangalia. Unajiangalia wewe.
Oh, kumbe mnajua tishu haimalizi uchafu na bado mnatumia. Kumbe nyinyi wenyewe mnajua. Naangalia kakangu, mpe microphone, nakuja kwako, manake muda iko. Ngoja kidogo, dakika mbili tu.
Acha nimsaidie kidogo hapo.
Utamsaidia, mpe mic kwanza nimalizane. Kakangu, ukitaka kujua, fanya research wewe mwenyewe. Unajua mambo ya Mungu haina aibu. Nenda angalia nguo ya ndani. Kama wewe unatumianga tishu, nguo yako ya ndani lazima itakuwa na uchafu. Ile nguo ya ndani. Tena fanya experience, kama utakuwa ukitumia maji, uone ile nguo haitakuwa na hiyo uchafu. Kwa sababu karatasi au tishu haiwezi kumaliza uchafu. Maji ndio inamaliza uchafu. Pata vizuri. Na Biblia inakubali utumie maji. Mpe huyu kwanza akusaidie mahali alikuwa anataka, alafu tuende kwa Biblia inasema utumie maji. Naam baba.
Nilisikia Biblia ikisema baada ya wewe kutoka chooni ndio utumie maji.
Kabisa.
Hata sisi baada ya kutumia hiyo tishu tunatoka nje ndio tunanawa mikono.
Kwani mikono ndio imetumika? Sisi hatunawi mikono kwanza, tunaosha pale palipotoka ile uchafu. Hivi wewe ukila chakula huku kwa midomo, huku unaosha mikono, unaacha hii midomo ikiwa na vyakula ama unaosha mdomo?
Okay, nikaa sijaelewa. Unajua hawakusema tuoshe wapi.
Sasa kwani
Alisema tu baada ya wewe kutoka.
imeelezwa kabisa. 9:10 Waebrania, sikiza. Imeelezwa mahali utaosha.
Kuna search nilifanya mara siku moja.
Naam.
Nikitumia hivyo niliosha hiyo nikatoka nikanukia nikasikia inanuka.
Sasa inafaa, ngoja kwanza. Ngoja kabisa. Kwani wewe ukioga mwili hauguzangi hiyo sehemu, unaiachanga hivyo?
Ndio nasema. Si unajua umesema tukienda pale kwa choo Unaosha hapo, mahali kinyesi imetoka, si ndio?
Choo unaosha huko. Ukitoka sasa kuosha hapo Ukimaliza ndio unaosha mikono sasa.
Si ndio nasema pale kwa choo. Si lazima unatumia mkono ama unatumia nini?
Au unatumia mkono.
Si unatumia mkono.
Unasafisha na mkono wa left.
Waridi, si ndio?
Vizuri.
Sasa
Alafu ukimaliza ndio unaenda unaosha mkono.
ndio unaenda unaosha mkono. Unajua hiyo kinyesi haitokangi hata ukiosha na sabuni, haitokangi, inanuka tu.
Oh, kumbe asante. Kumbe wewe unataka kuniambia nyinyi Wakristo mkioga mwili hamuoshi hiyo sehemu kwa sababu hiyo kinyesi itokani kwa mkono. So unaoga mwili tuli.
Hiyo sasa ni kuenda kuosha na tuseme kama ni manira unaosha nayo mwili mzima mpaka huko.
Ngoja, kumbe wewe unaosha na manila huko ama unaosha na mkono?
Sasa kama ni mkono lazima unuke.
So wewe unaoshanga huko na manila, si tararuka? Yaani ananishangaza. Mbona sisi tunatumia na hatunuki? Angalia wamama wako hapa kila wakati, watoto wakijiendea haja wanaosha na mkono vizuri, na anakupikia chakula unakula, hakuna kitu inabaki. Lazima uoge mikono vizuri. Labda nyinyi ndio hampendi maji. Maji ukiosha lazima uchafu yote itatoka na harufu inatoka, lakini nyinyi hamtaki maji. Labda wewe unaenda kule unaingia na maji glasi moja, lazima uingie na maji kibuyu, maji mingi ndio uoshe vizuri.
5 liter. 5 liter.
Hivi wewe unaniambia kumbe nyinyi Wakristo mkioga mwili huko mnaachanga hivyo hamkuzangi? Si utatembea ukinukia watu baba? Lazima uoshe. Kuoga kutumia maji ni usafi. Na kama hutaki usafi basi unabaki hivyo hivyo. Unampata kaka eh? 9:10 Waebrania, sikiza. Chacha baba nteremke.
9:10 Waibrania inasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Waebrania. Ehe. Alafu naomba wale watu wako hapa mbele ya hii kazi waondoke wakuje pande hii tafadhali. Sije tukaharibu. Tuje pande hii kabisa, nafasi kubwa pande hii. Wote wako hapo waondoke tafadhali.
Islamu wasonge huko.
Wasonge huku, pia vijana wote wasonge pande hii tafadhali. Tupate nafasi, sije tukamuudhi dada yetu pale. Haya, 9:10 Waebrania.
kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Sikiza brother, hii ni sheria ya jinsi ya mwili, sio sheria ya kiroho. Ehe.
vyakula na vinywaji,
Vyakula na vinywaji, ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Tena unatumia sehemu mbili, sio sehemu moja. Sikiza, Biblia inasema hizo sehemu mbili usifanyeje?
vyakula na vinywaji na kutawadha
Ehe. Sikiza, unaambiwa na kutawadha. Kutawadha maanake ni kunawa, na kunawa, sikiza, kuna Githurai na kuna Njenga.
kwingine kwingine.
The microphone. So Biblia inasema ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kunawa, Githurai na je. Tunajua hapa kuna watoto wewe.
Najua.
Githurai
Najenga.
na ukiona mtu anaenda kwa haja amebeba maji ili aoshe Githurai na Njenga, unajua huyu mtu dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani? Mike imekataa kuzungumza. Haya, mpe huyu mwingine. Na kama kuna mtu ana swali ateremke mapema na mapema. Kaka wewe una swali nyingine ambayo uko nayo. Kaka saa elewa kila kitu, lakini sisi hatulazimishi mtu. Kazi yetu ni kufikisha, hiyo ingine tunamwachia Mungu. Yeye akitaka kuwa Muislamu ni free. Una swali ungependa kutuuliza?
Okay. Ya, swali langu ni hili.
Hebu lete hiyo swali.
Juu
Naona iko na 39, ikifika na 45 nampa Idris.
kwa Kikristo ndio muone Yesu, lazima ukuwe umefuata njia zake na ubatizwe.
Kwa Kikristo, ngoja kwanza, mimi sijaelewa hiyo swali.
Kiislamu je?
Kwa Kikristo
Kikristo lazima umefuata njia za Yesu na ubatizo ndio baadaye utamuona Yesu. Na Kiislamu je?
hiyo maneno iko wapi? Maanake hakuna kitu kama hiyo katika Ukristo.
Hakuna.
Hakuna. Mimi nimekuwa Mkristo hiyo miaka yote tangu ndio nisilimu, sijaiona mambo kama hayo. Wala sijawahi ona duniani Mkristo hata mmoja anayemfuata Yesu. Hakuna. Hakuna. Na sijaiona Mkristo hata mmoja anaamini Biblia. Hakuna. Wewe ukiwa mmoja wao, wewe unamfuata Yesu kwanza.
Okay, wacha nikuulize.
Kabla hujaniuliza, wewe unamfuata Yesu?
Ya, namfuata, namuamini Yesu.
Kumwamini ni tofauti na kumfuata. Mimi naamini Obama lakini simfuati. Mimi naamini Mama Samia lakini simfuati. Mimi naamini Uhuru lakini namfuata. Akitoa sheria aseme by saa 12 tuwe kwa nyumba tutakuwa. Lakini Samia akisema by saa 12 watu wawe kwa nyumba sitakuwa. Namwamini lakini simfuati. Kuna tofauti ya kuamini na kufuata. So nyinyi mnamwamini Yesu lakini hamfuati.
Kuna tofauti ya kuamini na kufuata.
Okay.
Wewe unamfuata Yesu
Ya, namfuata kabisa.
kabisa, hauna shaka.
Ya.
26:39 Mathayo. Baba,
Akaendelea mbele kidogo.
hebu leta hii kagunia, kaa kwa karatasi hapa tuone kama huyu ni mfuasi wa Yesu, asije akatudanganya bure. Ehe.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo. Jesus went a little further
akaanguka kifudifudi,
and fell on his face to the ground. Ehe.
akaomba akisema,
Mpe microphone. Biblia inatuambia Yesu akiomba Mungu alikuwa akipeleka uso wake wapi?
Chini.
Wewe ukiomba Mungu unapelekanga uso wako chini?
Hapana, ina
Si ndio nikakwambia hakuna Mkristo anayemfuata Yesu. Kwa sababu mimi nilikuwako na nikashuhudia hakuna Mkristo anayemfuata Yesu, lakini kumwamini tofauti na kumfuata. Yesu akiomba Mungu anapeleka uso wake mpaka chini.
Okay, unajua hauwezi kumfuata kwa njia zote.
Kumbe nyinyi
Okay. Ndugu yangu, wacha nikuulize.
Uliza sasa.
Yesu alisulubishwa. Je, Muislamu anaweza jitokeza asulubishwe?
Hakuna mahali Yesu alisulubishwa. Hakuna. Hiyo ni kipindi.
Hakuna.
Anasulubishwa kwa sababu ya nini? Amefanya makosa gani ndio asulubishwe?
Okay, alibeba dhambi zetu kwa njia gani?
Hakuna dhambi ya mtu alibeba. 8:21 kitabu cha Yohana. Yesu atabebaje dhambi ya mtu mweusi?
8.
Wewe kaka, yaani Yesu awe huko Israeli, wewe uzini hapa Kenya, Yesu abebe dhambi zako. Hakunanga hata Mungu aina hiyo. Mungu akubali ati watu, ati wewe ukizini mwingine anabeba hiyo dhambi. Hakuna. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana siku hiyo. Kila mtu atabeba mzigo wake, hakuna mtu anakubebea mzigo wako. Wewe nani alikudanganya Yesu akubebea mzigo? Yaani wewe uzini wewe, ulipe wewe gesti, kila kitu ufanye wewe, alafu raha upate wewe, madhambi yapate Yesu. Hakunanga dhuluma, hiyo ni dhuluma, hakuna kitu kama hiyo. 8:21.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka, nanyi nyinyi mtanitafuta, nanyi
nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu anasema kila mtu atakufa katika dhambi yake. Kwani yeye ni mjinga akubebee dhambi? Mungu mwenyewe anakataa, hakuna mtu anaweza beba dhambi ya mwenzake. 18:30 kitabu cha Ezekieli.
18:20.
20 Ezekieli.
18:20 Ezekieli.
Yaani wewe unatembea uchi, haujali, unaulizwa unasema Yesu alibeba madhambi yangu. Hakunanga kitu kama hiyo. Kila mtu anabeba dhambi yake mwenyewe. 18:20.
Roho itendayo dhambi
Mungu anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa. Mwana
Mungu anakataa, anasema mtoto mwana
mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
mtoto hawezi kuchukua madhambi ya babake, wala baba
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Wala baba hawezi chukua uovu wa mwanae. Yaani mtoto wako akiwa jambazi, askari wanamtafuta, hawezi kuja kukupiga risasi, watampiga yeye risasi huko, kwa sababu yeye ndio mwizi. Kila mtu anakufa kwa ajili ya dhambi yake. Malizia.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu Mpe microphone. Mungu amekataa, na Yesu anasema kila mtu atakufa kwa dhambi yake. Yesu akubebe dhambi kwanza anakujua. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli. Hajatumwa kwa Mjaluo wala kwa Mnandi wala kwa Mkikuyu. Yesu ametumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
Kwa hivyo Yesu hakusulubishwa.
Yesu hajasulubishwa.
Okay.
Lakini njama ilikuwako. Qur'ani 457 57 Suratu Nisa.
57. Na kwa ajili ya kusema kwao,
Sikiza, njama ilikuwa
na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi
na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Yesu mtoto wa Mariamu, Tena alikuwa ni mtume wa Mungu, sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai.
Isa mwana wa Mariamu, mtume wa Mungu.
Ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu feki. Mungu hazai. Mungu sio mwanaume wala Mungu sio mwanamke.
Malizia.
Hali hawakumuua wala hawakumsulubu,
Hali hawakumuua wala hawakumsurubu, bali
bali walibabaishiwa mtu mwingine,
walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu.
wakamdhani Nabii Isa,
Malizia.
Na kwa yakini hawakumuua.
Na kwa uhakika Mpatie microphone. Yesu hajauawa. Hiyo ilikuwa njama tu za watu wanapanga panga stori zao, Mungu akamnusuru mtume wake. Kwa sababu Yesu anakufa kwa ajili ya nini? Kila mtu anakufa kwa ajili ya madhambi yake. Wewe utaulizwa yale uliyoyatenda. Kama haukutubu kwa Mungu, wewe ndio utatiwa motoni. Ukitubu, wewe ndio unaenda unapelekwa paradise. Hakuna mtu anabebea mwenzake madhambi. Hii ni imani ililetwa na wazungu, imani feki. Ati wewe ufanye madhambi, mzungu mwingine akubebee huko. Kwanza ule wanachora ni mzungu, wakati wa Yesu hakuna teknolojia ya picha.
Sasa swali langu ilikuwa ni ndio muone Yesu unafaa kufanya nini na nini?
Hata hakuna mahali unamuona Yesu wa kazi gani?
Ndio uingie ufalme wa
Ndio uingie paradise inafaa ufanye hivi. Qur'ani 43:68. Hiyo tu basi. Hauna njia nyingine. 68.
43:68.
Unafaa kuingia paradise, sio kumuona Musa wala nani, wala ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Wao wanaingizwa paradise kwa sababu walifanya mema. Kazi yao ilikuwa ni kufikisha ujumbe. Malizia.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili.
Waja wangu Ili uingie paradise lazima uwe ulikuwa ni Muislamu kamili. Fanyeni nini?
Ingieni bustanini, peponi,
Ingieni bustanini, yani peponi, yani paradise.
Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Nyinyi Mpatie microphone. Mpe microphone. Ndio hiyo. Kama unataka kuingia paradise, uamini Uislamu, uwe Muislamu. Na dunia nzima na vitabu vyote, hakuna kitabu inasema unaweza ingia paradise kama wewe sio Muislamu, hakuna. Kwa mfano Biblia haijasema Wakristo wataenda wapi, hakuna. Na kama iko nitolee.
Okay, tusomee kwa Biblia vile umesoma hapo.
Hii ni ya Qur'ani, kwa Biblia hakuna. Biblia yenyewe haijataja Wakristo, utapata wapi? Wakristo wenyewe hawatambuliki kwa Biblia. Wewe ndio unawaweka tu, lakini hawamo.
Kwa hivyo Biblia ni ya uongo.
Biblia sijasema ni ya uongo. Biblia inazungumzia Mayahudi na kueleza namna wanafaa kuamini. Wakiamini na wanaenda paradise.
Okay, kwa hivyo nikiweza kuwa Muislamu tutatumia Biblia bado.
Ukiwa Muislamu unatumia Qur'ani kwa sababu utaenda kufundishwa na mwalimu ambaye ni wa madrasa, atakufundisha Qur'ani. Biblia tutakusomea kwa sababu wewe unasema wewe ni Mkristo unaiamini Biblia, wakati umeniambia nyinyi mnaaminingi nusu nusu. Wewe ndio umeniambia hamuamini yote. Sijui kama ni wewe ni huyu mwingine. Amesema Biblia tunafuatanga kanusu nusu, sio yote.
Okay, nimewambia mimi ni mchanga kwa Kristo.
Hakuna mtu mchanga katika Ukristo kwa sababu Ukristo wenyewe haupatikani.
Okay.
Kwanza kanisa uliosema sijui headquarter iko wapi?
Headquarter.
Ya hiyo kanisa yenu.
Okay, sijaienda headquarter.
Lakini inapatikana Kenya ama iko uzunguni?
Pale nyumbani ndio iko hiyo kanisa.
Nyumbani pale nini?
Huko nyumbani.
Yes, unaona. Sio kwa Yesu.
Okay, wacha nikuulize swali ya mwisho.
Ulize ya mwisho nipatiane pia.
Ndio nimekuambia mimi ni mchanga kwa Yeah.
imani. Naam.
So nilisikia pastor akihubiri mahali akisema siku za mwisho kutakuwa yani makanisa zote sijui pamoja na msikiti, yani Waislamu watakuwa kimoja. Ni hivyo, ni kweli?
Hiyo ni urongo kabisa.
Ni uongo?
Hiyo amekudanganya kabisa, labda alikuwa anakudanganya ili apate tu sadaka.
Okay.
Kwa sababu hatuwezi kuwa pamoja wakati hatuna imani moja. Hiyo ni urongo. Sisi Waislamu tuna imani moja, tunaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na tunaamini hao wengine wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu, na hiyo imani hao wengine hawana.
Okay, asante.
So hiyo ilikuwa labda anakudanganya ndio akachukua kasadaka kidogo kidogo vile, akuambia upande mbegu, maana haiko kwa vitabu, hiyo ni akili yako.
Sawa sawa.
Kabla hujampa huyu, hebu mpe huyu, malizie. Mpe. Wewe unatoanga kasadaka?
Ya, natoa sadaka.
Unapea nani?
Anapeana kwa Mungu, yaani kwa ile mfuko imewekwa pale,
Kwani Mungu anakulanga sadaka?
alafu inaombewa, alafu inafanya kazi ya Mungu.
Unatoa kwa mfuko gani?
Mfuko yangu.
Mfuko iko wapi? Unaweka, unapea nani ukitoa sadaka?
Naweka kwa ile mfuko imewekwa pale.
Nani alisema ukitoa sadaka uweke kwa hiyo mfuko iliwekwa pale? Kitabu gani inasema hivyo?
Okay, nimekuambia mimi ni mchanga. Maybe mtapatana na mwenye anaelewa sana.
Ndio naibiwa.
Okay.
9:60 Qur'an, nisimpeleke mbali huyu. Alafu Mwalimu Idris anyanyuke.
9:60
9:60. Sadaka, acha nikufunze neno moja.
inasema
Sadaka sio ndio unaona hapa kuna kanisa pale, niliona kanisa pale chini, kanisa pale chini, kanisa. Na ukienda kwa hiyo kanisa hawajazidi watu 20, ijaja. Hapa huwezi ona msikiti iko hapa, hapa kona msikiti hapo hivyo, itakuwa ni biashara. Kwanza hii msikiti ijae na ijulikane imejaa, ikijaa inabomolewa, inapanuliwa. Kwa sababu mtu atengenezi kitega uchumi. Lakini kanisa unapata hapa hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu anajua lazima sadaka ndio ibaki kwake. Na sadaka haifai kukuliwa na mchungaji.
Hawasikizani.
9:60.
sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Sikiza, sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
na maskini.
Mpe microphone. Kumbe Qur'ani imetufunza ukitoa sadaka unampatia maskini.
Maskini.
Mchungaji ni maskini?
Hatumpi mchungaji.
Wewe, kwani mimi nimelelewa wapi?
Hatupei mchungaji.
Wewe, kwani nimelelewa wapi mimi? Wewe, mimi nimelelewa wapi?
Kwa hivyo
Mchungaji, mimi nimelelewa kanisani. Na mchungaji, wewe ukitaka mtu wa kawaida kununua gari, unataka upate gari, anasema kuja hapa tukuombee. Oh baba kulinai, bariki huyu mtu anunuliwe, anunue gari. Lakini mchungaji akitaka gari anachangisha. Kweli uongo?
Sijui, labda wengine.
Wewe acha kudanganyana. Haya, mpe huyo msha ulize swali. Wewe kuna kitu unaficha. Kaka, uliza swali yako.
Okay, ndugu.
Uliza swali. Na kama kuna mtu ana swali nje anakaribishwa.
Ndugu nisomee.
Kuna kijana ana swali, teremka baba, teremka kabisa. Ako wawili eh?
Okay, yes.
Haya, naambiwa kidogo. Nyinyi mrudi kidogo, mrudi kidogo.
Ndugu nisomee.
Mrudi nyinyi wawili. Rudini, rudini, rudini. Hata wewe usikae. Hata wewe usikae. Mko wawili, si ndio?
Ndugu
Kuna mahali ulipitia. Nataka mtu akonomo. Hebu niwaone Wakristo. Wakristo, mtu akonomo kabisa, hajapitia mahali ya mama Pima.
nisomee Matthew 8:12-28.
Brother, nikusalimie brother. Njoo. Nataka mtu hajapita kwa mama Pima, mtu ako soba kabisa. Sababu ikiwa umepita huko utauliza kitu utaelewa. Uko soba kabisa. Bado wewe si umepita. Pumzika hapo hiyo. Pumzika hapo, kiti yako ndio hiyo. Kuja hivi upumzike hapo. Alafu wale watu wako hapa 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 kwa hii biashara sitaki mtu. Tafadhali. Kwa hiyo biashara sitaki mtu. Nafasi ni kubwa pande hii, nafasi kubwa pande hii. Kwa biashara sitaki mtu afunge biashara ya mtu. Uliza swali yako haraka haraka.
Yes. Wacha nisomee Matthew 12:28.
12:28. Msomee Matthew 12:28. Chap chap. 12:28 Mathayo.
12:28
Aulize swali yake.
inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Naam. Matthew ndio hiyo. Hebu fanya ukaguzi vizuri. Mpe huyu wa katikati, huyu wa Manchester huyu. Mpe huyu wa Manchester.
Nimekuja saa hii, wacha kwanza nipate, nimetoka job, nataka nipate juu napendaka Waislamu sana. Sasa nataka nipate nini inaendelea.
Nini inaendelea?
Nini inaendelea?
Na hapa kweli mnapitia nini sana. Mpe huyu wa mwisho. Haya, kaka wanakuita nani?
Yoshua. Yoshua.
Yoshua. Alafu huyu kaka alikuwa umekaa kule nje, usije ukalete kelele. Kwa Yesu ni kuzuri kwa sababu alikuwa Muislamu. Hiyo hakuna mtu anapinga. Yoshua, alete swali yako.
Venye ambavyo nyinyi mnamuomba, okay, Mungu ni mmoja kati ya sisi Wakristo na Waislamu.
Naam.
Tunaamini Mungu ni mmoja.
Naam.
Lakini venye mnamwamini Mungu kupitia Mtume Muhammad wa sallallahu alaihi wasallam, lazima mtaje hivyo. The same same thing sisi pia tuna nini?
Naam.
Tunatambua Yesu Kristo.
Hata kama ni mtume na nyinyi pia mnatambua ni mtume, lazima mumtaje Muhammad sijui wa sallallahu. Pia sisi lazima in Jesus mighty name we pray.
Sasa swali yako ni gani haswa?
Mbona hamtambui huyu Yesu kama venye mnavyotambua Muhammad? The same thing, sisi tunatambua Yesu kuliko venye tunatambua huyo Muhammad.
Oh, asante. Muhammad, asante. Swali ya kisomi nzuri sana, ubarikiwe. Haya, Ustadhi Idris, kwa nini nyinyi mnambagua Yesu hamtambui Yesu? Nyinyi Waislamu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Hebu mpe chombo cha kuzungumzia ndugu yangu. Hebu kishikilie vizuri chombo hicho. Waislamu tunamtambua vizuri Yesu kuliko nyinyi wa Kristo mnavyomtambua Yesu. Hivi kwa imani yenu nyinyi, Yesu kazaliwa na nani?
Maria, tushatoka huko.
Tushatoka huko. Kwa hiyo kumbe Yesu kazaliwa na Mariamu, na sisi ndio imani yetu. Je, huyu Mariamu alikuwa na baba yake? Huyu jamaa atoke huyu, asituharibie mkutano. Chukua gunia yako vizuri, nenda kajaze mali, kisha uende uipime, upate hela, uende ukaongeze makali. Wewe kijana, sisi ndio tunamjua vizuri Yesu kuliko nyinyi mnavyomjua, kwa sababu Yesu sikazaliwa na Mariamu.
Naam.
Mariamu si ana baba yake?
Naam.
Huyu baba yake Mariamu nyinyi mnamjua?
Hatumjui.
Sasa je, sisi Waislamu hatumjui baba yake Mariamu?
Labda mnamjua.
Tunamjua kwamba Mariamu alikuwa na baba yake anaitwa